Kama umewahi kutazama topic inayosema kwa mazingira haya mume wako atakuacha hata iweje, sehemu ya kwanza. Leo niruhusu nikupe sehemu ya pili. Kama hujawahi kutazama, basi naomba uitafute topic hii, kwa mazingira haya mume wako atakuacha hata kama mmeishi miaka mingapi. Ndio maana nimeona ndoa za watu wanaachana wameishi miaka 30, wanaachana wameishi miaka 20, 25, 22, 19, 18. Hizo huku chini ndio wala usizungumze. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wanashindwa kuvielewa na kuvizingatia, ambavyo bahati mbaya ndio risk ya kusababisha wengi wanatengana. Kwenye ile sehemu ya kwanza, part 1, nimezungumza jambo la kwanza au mazingira ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Leo naomba nikupe mazingira ya tano, ya sita na ya saba. Hakikisha unatafuta part 1. Jambo la sita au mazingira ya tano, mazingira ya tano ni pale ambapo kunatokea kuna hisia za utupu, hisia za upweke, emptiness kwenye moyo wa mwanaume. Emptiness kwenye moyo wa mwanaume. Hisia za utupu, hisia za upweke zinatokea hata kama mtu ana mke. Yaani uko na mke lakini bado unahisi uko lonely. Uko na mke lakini bado unahisi uko mpweke. Uko na mke lakini ndani yako unahisi kuna kitu hakijakaa vizuri. Sasa mara nyingi mazingira haya yanatokea pale ambapo ninyi intimacy yenu imekwisha, hamna mahaba baina yenu, alafu mkawa mnawapenda watoto wenu vizuri sana. Kwa watoto wenu ndio akawa kitu kinachowaunganisha, ndio furaha yenu. Wanapokwenda shule mnawapeleka shule, mnapiga mastori, mnatoka mnaenda holiday kwa sababu ya watoto wenu, lakini si nyie wawili. Sasa wale watoto inapotokea wameondoka, hawapo, wanaishi maeneo mengine ya maisha, wako shule au wako wapi, wameondoka, ninyi mnabaki wenyewe. Ndio ile wanasema usiyempenda kaja, mnatazamana tu. Mwisho wa siku mwanaume anaona hapa sihitajiki, hapa sifurahihi, hapa nini mpweke, hapa siwezi. Mwisho wa siku anaondoka. Kwa hiyo ni jukumu la watu wawili katika ndoa kuhakikisha wanachavusha, wana funness, wana rekindle intimacy, mahusiano yao na mahaba yao, ili wasije wakachokana mapema na kuweka pekee furaha yao kwa watoto, kwa sababu iko siku hao watoto wanaondoka na upweke na ile ombwe la utupu litavamia hisia zao na mioyo yao, na mwisho wa siku wataona kama hawana haja ya kuwa pamoja. Mazingira namba 6, inapotokea mke kuto kujijali wala mke kuto kujipenda. Sasa hii inatokea kwa mambo mengi sana. Nimekutana na wanawake wengi sana ambao wameshindwa kujijali, au kitaalamu tunasema they have low self esteem. They have low self-esteem. Kiu yao ya kujipenda, uwezo wao wa kujijali, uwezo wao wa kujisitiri, wa kujinakshi, wa kujipendezesha unapungua. Kwa hiyo wanaanza kujiangalia kama mtu wa kawaida sana. Unakuta mwingine labda kwa sababu ya mtoto, ana mtoto, mimi nanyonyesha, au mwingine kwa sababu mume wake amemdisappoint, kwa anaona ya nini, na amekata tamaa kwa sababu mume peke yake ndio alikuwa anampa thamani ya maisha, kwa hiyo mume anamdharau, kwa hiyo anajidharau. Don't do that. Hupendezi, huvutii kwa sababu ya mume wako peke yako, kwa sababu ya nafsi yako wewe mwenyewe na kwa sababu ya willpower yako wewe mwenyewe. Jitunze, jipende, jinaksi, onekana vizuri. Inakusaidia hata kwenye wewe kujisikia sawa na kumtukuza Mungu, asante kwa sababu umeniumba vizuri. Wengi mnapofika maeneo kama hayo, kwa sababu mwanaume hisia yake inakula kwa kuona, anaanza kuchoka kukutazama, anaanza kuchoka kuwa karibu na wewe, anaanza kuchoka kukugusa, anaanza kuchoka kutamani kuwa na wewe katika tendo la ndoa, kwa sababu umeshindwa kujipenda, umeshindwa kujijali, umejichoka, umejikatia tamaa. Unanyonyesha ndio sawa, hata wengine wananyonyesha lakini unanuka maziwa ya mtoto. Unanyonyesha ndio sawa, lakini angalia maziwa yanavuja kwenye nguo zako, angalia ndio, kwa sababu zamani ulikuwa unalala na nguo vizuri za kulala, sasa hivi umebadilisha, hamna cha night dress, unalala na kanga na likitenge, upo upo tu. Mwisho wa siku ndani yake unashindwa kujaa, unashindwa ndani yake kujaza ile nafasi ya kiu yake ya kimahaba. Mwisho wa siku anachoka, na bahati mbaya wakati huo anachoka huku anapata ushawishi mwingine. Mwisho wa siku anaamua kufanya maamuzi ambayo sio mazuri sana kwa uhai wake na kwa uhai wa ndoa yake. Jambo la mwisho, jambo la saba, kunapotokea migogoro isiyoisha, Migogoro isiyo na kichwa wala miguu, migogoro isiyo na mbele wala nyuma, migogoro ya kujirudia rudia, migogoro ile ile kwa mara ya kwanza, mnagombana kitu kile kile kwa mara ya kwanza, mnaongea afu mnagombana tena, mnaongea afu mnagombana tena. Hiyo ni dalili ya kwamba kuna mmoja hayuko tayari kubadilika, kuna mmoja hayuko tayari kufanya mambo yawe sawa. Mwanaume anapokutana na hali kama hii, ni rahisi sana, hata kama yeye ndio chanzo cha hiyo migogoro, ni rahisi sana kuona kama hapa nimeshindwa na hapa siwezi kukaa muda mrefu. Nakupa haya mambo sio kuonyesha tu matatizo, sio kuonyesha tu changamoto, lakini nakupa haya mambo ili upate nafasi ya kuweza kuyashughulikia, na mchakato wa kuyashughulikia uwe wenu wote kwa pamoja, kwa sababu sio wewe peke yako mwanamke unahitaji hii ndoa, bali wote kwa pamoja mnahitaji hii ndoa. Thamani na manufaa ya hii ndoa ni kwenu wote wawili. Kwa haitakiwi mmoja ndio asafi ateseke afe kwa ajili ya hii ndoa. Wote mnatakiwa mfanye kama business yenu kwa pamoja, kwa sababu you all need this marriage. Nimeaibua haya mambo ili mfahamu athari yalionayo na namna gani mnaweza kuyaongelea na kuyashughulikia ili wote kwa pamoja muweze kufurahia ndoa yenu. Naitwa Dr. Chris Mauki. Kama hujawahi kuangalia part 1 ya topic hii, mazingira haya kwa mazingira haya mmeo atakuacha hata iweje, tafuta part 1. Kama umeshatazama part 1, karibu hii ni part 2, itakujenga na kukusaidia. Endelea kutafuta masomo mengine mazuri sana yanayoendana na maisha yako ili uweze kuboresha na kubadilisha maisha yako. Naitwa Dr. Chris Mauki.